Lakini vile vile Zanzibar ndiyo wanaolima mwani mwingi zaidi au wazalishaji wa mwani wa kwanza barani Afrika. Lakini pia tutambue duniani kote asilimia 97 ya mwani wote unazalishwa Asia. The rest of us all tuko within the 3% ambayo Zanzibar inaongoza kwa Afrika. Kwa hiyo bado tuna nafasi. Lakini nikirudi kwa hawa wanawake wakulima wa mwani, nini sisi tunawafanyia Zanzibar Maisha Bora Foundation? Tuliona ni muhimu kuwawezesha waongeze tija hawa wakulima wa mwani, kwa sababu wamekuwa kwenye kilimo hiki kwa muda mrefu, lakini kimekuwa ni kilimo ambacho hakijawaletea tija na bei ya mwani iko chini, pamoja na yote tunayoyasikia kwamba wanalima zaidi, lakini hakuna wanachokipata. Kwa hiyo Zanzibar Maisha Bora Foundation tuko pale, kazi yetu ya kwanza kubwa kwanza kuwaweka, kuwa organize ili waweze kusajiliwa, ili waweze kuaccess mikopo. Na hii tunafanya kushirikiana na agencies za serikali pia, kuone ni namna gani tunaweza tukawawezesha hawa kina mama.
Hii ndo nani ya
Lakini la pili, akina mama wana challenges nyingi sana katika kilimo chenyewe, ikiwa mojawapo ni vifaa duni vya kulimia, bado hawana teknolojia nzuri.
kwanza anapozungumza na nani, huyu ni Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar, anazungumzia kuhusu taasisi yake ya Maisha Bora Foundation, jinsi gani inavyosaidia wanawake kwenye sekta ya kilimo.
Tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha global warming, maji yamekuwa ya moto zaidi, wanatakiwa waende wakalime ndani zaidi, na hawa ni wanawake. Kwa hiyo lazima wawezeshwe kwanza uwezo wa kuogelea au kudive, uwezo pia wa wao kupata vyombo vya kuwafikisha mbali zaidi, waweze kufanya kazi zao vizuri.
Sidhani, sijui, sababu mimi mwenyewe ni mgeni pia, labda mruhusu.
Na hilo pia Zanzibar Maisha Bora Foundation tumeliona na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tumeweza kufanya nao kazi kwa kuwapatia boats, mashine na kuwapa pia mafunzo ya kuogelea hawa kina mama wakulima wa mwani. Ifahamike kwamba tunawasupport vikundi 16 Unguja na Pemba. Kati yao kila kikundi kina takriban ya akina mama 20. Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo sisi Zanzibar Maisha Bora tuna support. Na baada ya hapo pia changamoto zinaendelea, sio tu kwenye kulima, teknolojia duni, lakini pia kwenye processing, mnyororo mzima wa thamani. Mwani unapolimwa unabidi ukaushwe. Sasa katika swala zima la ukaushaji wa mwani, teknolojia pia duni wanatumia, bado walikuwa wanaanika chini mwani, kwa hiyo haukauki, au wanatumia majamvi. Kwa hiyo mwani haukauki, unatengeneza fungus, unakuwa na mchanga, mwisho wa siku unakuwa na unapoteza thamani yake. Kwa hiyo hawa wakina mama wanafanya kazi kubwa, lakini mwani unakuwa hauna thamani. Vile vile kuna matatizo mengine baada ya hapo ni kwamba wanashindwa kuchakata mwani na kuweka, wanalazimika kuuza kama ulivyo, umekaushwa, tunaona kama ni raw to material, lakini ambapo wangeweza kuweka thamani zaidi ili wakapata faida zaidi. Sasa hayo yote ni hawa wakulima wa mwani wanahangaika nayo, lakini sisi Zanzibar Maisha Bora Foundation tuko pale kuwasaidia nini. Tumeshasema tumewasaidia kwenye ukulima, lakini sasa kwenye huu mnyororo wa thamani wote tumeweza pia kuwapatia mashine za kusagia mwani, kwa sababu mwani wenyewe ukiwa haujasagwa, umekaushwa tu, ukiuzwa unauzwa kilo shilingi 1000, lakini ukisagwa tu mwani unauzwa 10,000. Sasa utaona jinsi tayari kwa kutumia teknolojia ndogo tu umeweza kupata tija. Kwa hiyo tulichofanya Zanzibar Maisha Bora Foundation pia ni kujaribu kuwapa mashine hawa wakulima wa mwani ili waweze wenyewe kuanika na kusaga na kuuza mwani wao. Lakini vile vile katika ukaushaji, niseme hapo pia tumeweza kuwasaidia vichanja, iko kama meza na net ambayo waweze kuanika juu.
Na hili zoezi tulilifanya kusaidiana na FAO. Tulifanya kwa pamoja tukawawezesha hawa wakulima wetu wa mwani, lakini bado nasisitiza ni vikundi vile ambavyo tulivitaja vichache, bado kuna wakulima wengi wa mwani bado hawajafikiwa, lakini na serikali nayo iko mbioni kuwasaidia. Hao ni Zanzibar Maisha Bora Foundation wanaosaidia wanawake wakulima wa mwani. Lakini nini hamu yetu zaidi? Hamu yetu zaidi Zanzibar Maisha Bora Foundation tuweze kuwa na innovation hub, yani center ambayo tunaweza tukawapa technology hawa wakina mama, tukawafundisha namna bora ya kuprocess mwani mzima, yani process yote kutoka kukausha kutumia technology na kutengeneza products mbalimbali. Hapo itanigusa niende niwaambie matumizi ya mwani. Hilo ni jambo pia nadhani lilikuwa linafanya haikufahamika vizuri namna gani mwani uko very special in the world. Ni mmea ambao una virutubisho vingi kuliko mmea wowote duniani kwa mahitaji ya mwanadamu. That is a fact. Kwamba una nutrients nyingi sana, una madini mengi sana, una iron, iodine, calcium na vitu vingi sana. Naona siwezi kufika huko. Na hawa ni akina mama ambao wanalima mwani lakini hawajui kama mwani ni chakula na faida zake katika miili yao. Hawa ndio akina mama ambao wako Zanzibar, ambayo maternal mortality rate is high. Iko katika sasa hivi at least tunasema tunafurahi imeshuka kidogo, ilikuwa about 300 lakini sasa hivi imeshuka mpaka 164. Hawa ni wanawake vifo vinawakuta wajawazito wengi vikichangiwa na malnutrition ambayo inasababisha anemia. Kwa hiyo hawa akina mama wanaingia leba wakiwa na damu ndogo, complication ndogo tu ikitokea huyu mama anashindwa kuishi. Lakini vile vile kuna tatizo kubwa la udumavu, stunting. Zanzibar, kila mtoto mmoja kati ya watoto watano ana udumavu. And yet here tunaongelea kuhusu mwani ambao una virutubisho vingi. Kwa hiyo tuna produce wenyewe mwani alafu tunauuza nje, tunashindwa kuutumia kama chakula. Sasa ni hamu yangu kubwa kuona muda umefika kwamba mwani tuweze kuzungumzia zaidi na faida zake, ambayo hapa nimetaja tu kwa upande wa chakula. Of course, na moja kubwa pia ndio source ya income. Wanapata kipato hawa wamama, na anapopata mama kipato, maana yake ni kwamba ataweza kununua chakula pia kingine, ataiwezesha familia yake kuwa na afya njema. Kwa hiyo hata kuwasaidia kwenyewe tu kuongeza kipato ni njia moja ya kuwapeleka kwenye taifa ambalo lina afya njema, na kama sisi wenyewe tunavyosema Zanzibar Maisha Bora inasema ni quality life to every Zanzibari, ni maisha bora kwa kila Mzanzibari. Kwa hiyo tunataka tuitumie mwani itufikishe huko, tuieleze dunia, tuwaeleze Watanzania na kote kwamba mwani ina faida sana, tuweze kuitumia. Mwani ni mbolea, mwani ni cosmetic, mwani huko duniani tunapouza wengi wanakwenda kwa nia ya kuifanyia cosmetics na mambo mengine mengi. Actually, ukitaka kubaki kijana utumie mwani kwa sababu ina anti-aging effect kubwa sana. Kwa hiyo ni washauri pia wote tuendelee kutumia mwani na tuweze kusaidiana na hawa wamama waondokane. Mwani uwe ni chanzo cha fedha kwao, lakini mwani uwe pia ndio mkombozi wao katika swala zima la lishe duni Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Naomba pia niseme tu kwamba rai yangu ni kwamba wakati umefika tujikite zaidi kwenye kufanya research. Mwani bado haujatambulika vizuri. Research zaidi tuone nini kiko ndani ya mwani, au mwani pia uko aina nyingi, ni kwamba ni aina gani basi labda is the best kutumika kama chakula.
Mwani inaweza kutusaidia namna gani kwenye mambo mengine yoyote, na swala zima tunajua la mazingira. Mwani ni source ya blue carbon. Kwa hiyo yote hii tukichukulia hili swala zima la mwani, mimi nimeliona lina umuhimu sana kulijumlisha kwanza kwa Zanzibar na wanawake na lishe, afya bora na kama source ya chakula muhimu. Na mwisho tu ningependa niseme mwani is our future. 70% of our world is made up of ocean. Ni maji, 70% ni maji. 30% tu ndio ardhi. Na hiyo ardhi tuna matumizi nayo mengi sana. Ardhi hiyo hiyo tunajenga miji yetu, tunalima, tunafanya kila kitu kwenye hiyo ardhi. Kwa hiyo it's about time to change direction. Tufikirie kuitumia bahari yetu ili iweze kututunza na kutupa future yetu. Lakini kabla sijamalizia kabisa, naomba ninukuu kidogo. Ninukuu Vincent Dumaza kwenye kitabu chake cha mwaka 2023, The Seaweed Revolution: How Seaweed Has Shaped Our Past and Can Save Our Future. Anasema, what do we do with seaweed? Practically everything. What do we currently know what to do with seaweed? Practically nothing. Asanteni.
Thank you very much, Your Excellency.